Kiswahili tumesoma, sayansi na Kiingereza, hisabati tumesoma, ni tamu na kueleza.
Akizungumza katika kanisa la African Israel Nineveh, wadi ya Tambua, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, wakati wa hafla ya kufunga kongamano la vijana, mkurugenzi wa kimataifa wa vijana katika kanisa hilo Jafeth Owino amesema kuwa warsha walioiandaa ililenga kutambua na kukuza vipaji vya vijana hao. Amesema kuwa muda huo uliwasaidia pakubwa vijana hao kujiepusha na vitendo visivyostahili, huku wakihamasishwa kuhusu kuishi kulingana na maelekezo ya dini yao.
Talanta hizi hazihitaji mimi wala hazihitaji kanisa peke yake. Inahitaji wewe unainitazama, inahitaji wazazi na inahitaji community kwa jumla tuweze kukuza talanta. Sisi tunakuja ku identify the talents, alafu tunataka tuziweke pamoja kwa ajili ya watoto wetu kujikimu kimaisha. Kwa sababu niliona ya kwamba talanta imefanya saa hii Olunga ni mchezaji mzuri, lakini imetokana na talanta. Kwa hivyo tukikuza talanta ndani ya vijana inamaanisha kwamba watajikimu kimaisha. Wanapojikimu kimaisha, naye unapata ya kwamba pia kanisa inajijenga.
Kevin Otieno Oriema ambaye ni msimamizi wa idara ya michezo na muziki katika kanisa hilo amesema kongamano hilo liliwasaidia vijana hao kuwa na umahiri na msimamo dhabiti wa kupambana na changamoto zinazowakumba, huku akiirai serikali kujitolea mhanga na kuwafadhili vijana wenye vipaji mbalimbali.
Trying to teach our youths on how to carry out themselves out there. Despite the challenges that we are facing as youths, we are all trying to encourage them that despite all that, life has to continue. There are a lot of things that our youths can do to develop, especially in their talents. We are trying to make sure that the talents, they give out their talents well. Trying to give out the bursary to our youths, the vulnerable, especially the orphans, so that they can go to school.
Naye Zipora Haminde ambaye ni mmoja wa wakufunzi amesisitiza kuwa kuandaliwa kwa makongamano kama hilo kutawasaidia vijana kutozama kwenye matumizi ya mitandao na kuiga mambo yasiyostahili. Ameitaka serikali kuendelea kudhibiti mitandao hiyo ili vijana wasipotoke, akiwarai wazazi kuwa waangalifu na wanao wanapotumia mitandao.
Tumewafunza juu ya kutumia mitandao hii kwa sababu wanaona kupitia kwa mitandao vile watoto wengine wanavaa, vile watu wengine wanavaa, vile nchi zingine zinavaa. So watoto wetu pia wanatumbukia kule ama wanakopi. So ndipo sababu tuko na kongamano kama hili, pia kuwaelekeza uzuri na ubaya wa hii mitandao. Mitandao sio mbaya, walakini tutumie kwa njia inayostahili kama Wakristo. Serikali imejaribu kusaidia hao vijana jinsi ya kutumia hii social media kwa sababu inaweka sheria jinsi ya kuzitumia. Ni lazima pia tuwafunze kwa sababu mtoto ukimwachia kifaa kama hicho, mtoto atafika mahali ambapo hapahitajike, na tuko pia na njia ya mzazi vile anaweza itumia kuwekea watoto wake sehemu fulani ya kutumia kwa simu, sio kila mahali.
Oliver Ochieng, Jabali TV.